Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, ndugu Comrade Kennedy Danford Mpumilwa amehani misiba miwili katika wilaya hiyo na kushiriki shughuli mbalimbali, kutoa salamu za pole pamoja na kutoa rambirambi kwa niaba ya CCM wilaya ya Meru. Katika msiba wa kwanza uliotokea kijiji cha Kilala kata ya Ndatu, ambapo mchungaji mstaafu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania Mchungaji Jeremia Urio amefiwa na mke wake Parishiweka Christina Urio, ambapo Comrade Kennedy ametoa gari la kusafirisha mwili wa marehemu kutoka hospitali ya Seliani iliyopo Arusha mjini hadi katika kijiji hicho.
Nimefika hapo kwa baba yangu, mchungaji wangu, na hata kama ni mstaafu lakini bado ni mchungaji wangu kabisa. Tumefahamiana muda mrefu. Juzi akawa amenipigia simu kwamba amepata tatizo hili ambaye mama yetu ametangulia mbele ya haki. Akasema basi na mimi nitakuja nitoe pole. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, nilikuwa kama katibu mwenezi, niseme poleni sana. Poleni sana kwa sababu nyinyi ndio jamii. Na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anatuagiza sisi viongozi ambaye tunamsaidia huku chini, jamii inapopata changamoto yoyote, tuwe wa kwanza kuwakimbilia jamii na kuangalia wapi tunaweza kusaidia jamii, kwa sababu nyinyi ndio wapiga kura wa Mama Samia, nyinyi ndio serikali yenyewe, lakini pia nyinyi ni viongozi wa dini, na serikali yetu inathamini sana mchango wa viongozi wa dini katika kujenga nchi. Kwa mchungaji, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nikupe pole sana babangu. Pole sana. Lakini pia niwape pole na nyinyi wengine mliopo hapa waombolezaji. Binafsi nitakuwa na wewe kesho, Mungu akijalia. Tuombe tu tuamke salama. Uliniambia unaomba gari kwa ajili ya kubeba mwili wa mama. Tumeshaiandaa. Asubuhi saa 12 itakuwa pale tayari kwa kumbeba mama yetu na kumleta hapa. Ya gharama yote unatuachia sisi. Sisi tunakusaidia kama baba yetu, kama kiongozi wetu. Sababu jamani, msiba usikie kwa jirani. Ukikupata ndio utajua thamani ya msiba ni nini. Mchango mdogo hata shilingi 100, shilingi 500 ina thamani kubwa sana kwenye msiba.
Naitwa Mchungaji Levina Machenje, nimekuja Arusha, natokea Morogoro. Nimekuja kwa sababu ya kutoa pole kwa familia ya Mchungaji Jeremia. Familia hii ni wadhamini wa ndoa yangu. Nimefurahi sana kukutana na mwalimu ambaye nimefundisha naye miaka mingi kidogo, Mheshimiwa Keni ambaye ni katibu mwenezi. Nimebarikiwa sana na hekima yake na mazungumzo yake alivyokuwa anatoa faraja pale na msaada aliyotoa. Kwa kweli Mungu azidi kumuinua na azidi kumpa moyo wa unyenyekevu. Tunajifunza unyenyekevu, na nimemwambia hekima hiyo aendelee kuwa nayo, Mungu atamuinua zaidi.
Jina langu ni Akunda Elias Kitomari, ni mchungaji kiongozi ushirika wa Patanumbe KKKT Diocese ya Meru. Nimekuja kwa msiba huu ambao aliyefariki ni mdhamini wa ndoa yangu na ndoa yangu na mwenzi wangu. Sasa tumefurahi kumkuta Mwalimu Keni ambaye alifanya kazi shule ya Mkuranga miaka ile iliyopita na amefika naye kufariji. Tumefurahi kwa mtazamo wake, msimamo wake na huduma yake kama mwenezi wa CCM wilaya ya Meru. Tumefurahi na Mungu aendelee kumbariki hivyo kwa kushirikiana na jamii katika kuihurumia na kuihudumia kwa hali na mali.
Vile vile katika msiba wa pili uliotokea kijiji cha Nkwandrua kata ya Nkwandrua kufuatia kifo cha Bibi Ketura Ndeoya Kaaya aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 103, katibu mwenezi CCM wilaya ya Meru Comrade Kennedy Mpumilwa ameshiriki shughuli mbalimbali msibani hapo pamoja na kutoa mchango wa boma kama sehemu ya rambirambi katika familia hiyo.
Binafsi nimekuja hapa mbele yenu kwanza kuwapa pole za msiba.
Asante sana.
Poleni sana. Lakini kihistoria mimi ni mtoto wa boma hili. Mama yetu Mama James amenilea mimi.
Mdogo kabisa kwa miaka kama 15 iliyopita nilikuwa nasoma chuo kikuu na watoto wake walikuwa ni marafiki zangu, ananileta huku, ananipikia loshoro, tunakula pamoja. Kwa hiyo nikasema Mungu naye amenipa mama Meru, na ukijua kwamba mimi natoka mbali sana kule Njombe, kilomita karibia 1500. Kwa hiyo nilikuwa nikiwa na shida yoyote chuoni nakimbia huku. Ijumaa nakaa huku, natoka Jumatatu kwenda chuoni. Kwa hiyo huyu mama na baba na Nyaro, hawa mimi ni baba zangu. Lakini bahati nzuri tena baadaye Mwenyezi Mungu akaona inapendeza, wakanipa nafasi tena. Kwa ni katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ya Meru. Lakini yeye pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Meru. Kwa miji mikubwa wanasema ni makamu meya. Ni mtu mnamuona hivi, lakini ni mtu mkubwa sana katika maendeleo ya wilaya yetu. Kwa hiyo akanipambania pia, mimi bado nikawa ni kijana wake. Kwa hapa nimekuja kwa nafasi mbili. Kwanza kabisa nimekuja kama mtoto wa boma hili. Lakini la pili nimekuja kama pia kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru, ndugu zangu wafiwa na makamu mwenyekiti, sisi tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha bibi yetu, na tukasema basi tuje tukupe pole. Tukasema haitampendeza Mwenyezi Mungu kesho tukakutana tu kwenye mazishi, haipendezi. Ni vizuri tukaje tukakutana kwanza leo, alafu kesho tukakutana kwenye nini? Kwenye mazishi. Tumechelewa kwa sababu pia tulikuwa tuna msiba mwingine, mchungaji ulio naye kafiwa na mke wake. Kwa hiyo nikasema nitangulie kule, lakini mwisho wa siku nirudi nyumbani kwa mama. Kwa hiyo poleni sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini haya ndio maelekezo ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Anatuelekeza sisi viongozi tunamsaidia huko, tukae na watu. Nyinyi ndio mmeipigia serikali hii madaraka, mmeipigia kura, mmeipa dhamana. Sisi tunapata changamoto, tunaona wananchi wanapata changamoto yoyote, lazima tuwakimbilie kwa haraka sana, kuwatia moyo. Hata kama hatuna chochote cha kutoa, lakini kuwakimbilia, tunapoongea nao na kuwatia moyo inapendeza, kwa sababu wote tumekuwa kama familia moja. Kwa hiyo ndio maana tumekimbia na sisi kwa haraka kuja kushirikiana na nyinyi ili tuangalie kile kinachowezekana, tusaidiane ili tuweze kumstiri bibi yetu vizuri. Lakini pia nikiwa kama mwanafamilia, tuna michango ya boma. Nimeona mama umechelewa kuniambia mchango wa boma. Kwa hiyo nikasema acha nimlete mwenyewe kama mwanaboma. Kwa hiyo nimekuja na mchango wangu wa boma, nikamkabidhi mama. Mimi ni mtoto wa familia hii. Kwa gharama yote mimi ni mtoto wenu.
Kwa majina naitwa Felisa Jabula Nyaro, ndiye makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Meru, lakini pia ni diwani wa viti maalum tarafa ya Pori. Kiukweli tumepatwa na msiba, lakini tunashukuru katibu mwenezi wa kwetu Kennedy kutoka kwenye wilaya yetu ya Meru kuja kutuona na kutufariji bibi yetu kabla ya umauti kumfika. Tunashukuru hospitali yetu ya wilaya ya Meru kwa huduma kubwa ambayo bibi ameipata. Kiukweli bibi alipata huduma ambayo ni sahihi. Nimshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutujengea majengo ambayo ni majengo sahihi kwa ajili ya afya zetu.
Kwa majina yangu ni John William Nyaro, katibu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata ya Mbandua. Tunamshukuru sana mwenezi wetu wa wilaya ndugu Kennedy Mpumilwa kwa kuweza kufika katika msiba wetu huu kutufariji kwa kuondokewa na bibi yetu mpendwa Ketura. Tunasema asante kwa kufika kwake, tunakishukuru chama, tunashukuru uongozi wa wilaya kwa ujumla wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele kutufikia katika msiba huu.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari.